Vijana wengine wanapenda kuoa mabinti kwa sababu ya kumwonea huruma kwamba anateseka au ananyanyasika. Labda huyu binti unakuta hana wazazi au yuko sehemu ambayo haipendezi, haishi vizuri. Hiyo ni huruma ya kibinadamu, lakini sio agizo la Mungu uoe kwa sababu hiyo. Unaweza ukamchukua hivyo mkaishi naye. Mwanzoni mtakuwa na heshima nzuri, lakini baadaye utamuona mwingine uliyempenda, maana huyu ulipenda kwa ajili ya kumuonea huruma kwa sababu pale alipo ananyanyasika. Kwa hiyo ni kumtoa tu pale, kwa maana nyingine apumzike, lakini hukumchukua kwa ajili ya kumpenda kama mke, ulimchukua kwa ajili ya kumuonea huruma. Kwa hiyo utakapopata mwingine uliyempenda, huyu huku utamweka pembeni. Kama hutamfukuza utamnyanyasa tena, matokeo yake atajutia. Ni heri angekuwa amenyanyaswa kule kule, maana alikuwa ameshayazoea yale manyanyaso ya kule alikokuwa. Acha hiyo tabia, chukua hatua ya maombi unapotaka kuoa. Unapoona umekaribia kuoa, unahitaji kuoa, hujamfahamu yule unayetaka kumuoa, na wewe binti, chukua hatua ya kuomba ili upate mume mzuri kabla mtu yeyote hajakuchumbia. Na Mungu wa mbinguni atasikiliza maombi yenu, ataweza kujibu sawasawa na maombi yenu. Maana hata Biblia inasema, ombeni lolote kwa jina langu, nami nitawapa. Kwa hiyo utakachokiomba Mungu anasikia. Sikio la Mungu sio zito, wala yeye Mungu hamnyimi mwanadamu, maadamu tu ukisimama katika msimamo ya kimungu, utulie na kufanya yale yanayempendeza Mungu, uwe na heshima, uwe na utii, uwe ni mtu wa kumpenda Mungu, uwe ni mtu mwenye maadili mema pale unapoishi, kama ni kwa wazazi, kama ni kwa ndugu, uwe mfano wa kuigwa. Wewe binti na wewe kijana, uwe mfano wa kupendeza. Pasipokuwa na mfano mwema, itakuwa ni ngumu kuweza kupata mke mwema, na pia itakuwa ni ngumu kuweza kupata mume mwema. Maana tunatizama katika macho ya nyama, tunatizama tabia na mwenendo. Kwa hiyo taka sana kupata kibali kutoka kwa Mungu. Nimchumbie mtu gani? Na je, huyu aliyenichumbia ni mpango wa Mungu? Mungu atakupa jibu. Utakapokuwa karibu na Mungu, Mungu atakuwa karibu na wewe, na yeye atatoa majibu kwa yule ambaye ni mpango wake utaishi naye. Utaishi naye kwa hali yoyote, hata kama mtapita kwenye kipindi kigumu, lakini kwa kuwa ni mpango wa Mungu mtaishi kwa amani. Lakini yule utakayetumia akili zako mwenyewe, hata mkiwa mko katika amani, hata mkiwa mko katika raha ya namna gani, lakini kutakuwa ndani hakuna amani, maana ulizitegemea akili zako mwenyewe, hukumtegemea Mungu wala hukumtanguliza Mungu. Ili ufanikiwe katika mambo yako, iwe ni ndoa, iwe ni biashara, iwe ni shughuli yoyote, ombea kibali kutoka kwa Mungu, na Mungu wa mbinguni atakujibu sawasawa na mapenzi yake. Wengine wanakimbilia kuoa kwa sababu ya kuchoka kufanya kazi za ndani. Vijana wengi wanakimbilia kuoa ili mradi tu apate mtu wa kumfanyia kazi ndani. Wengine hawapendi kufua, wengine vyombo vinawakera kuosha, wengine hata kupika hawajui, au hata akipika anashindwa kuosha vyombo. Kwa hiyo nyumba inakuwa imejaa nzi, imejaa wadudu aina mbalimbali kwa ajili ya harufu ya mabaki ya vyakula ambayo yako kwenye vyombo. Kwa hiyo unaona mwenyewe unachukia ile hali, wakati chakula chenyewe ulikuwa unakifurahia. Njaa ilipokuwa inauma ulitamani kupika, umepika, kuosha vyombo hupendi. Sasa inakuwaje? Matokeo yake unasema, ngoja nikamtafute binti. Hapo utakuwa unaoa kwa sababu ya kutafuta mtu wa kukusaidia, lakini hujaoa kwa kufata agizo la Mungu. Maana uelewe kuoa na kuolewa ni mpango wa Mungu.
Kwa nini usienende basi katika mpango wa Mungu? Kufanya kazi kupo tu, kwa sababu unaweza kamuoa mwenzio, lakini kuna mambo mbalimbali yatakayosababisha ashindwe labda kufanya kazi fulani. Kwa mfano, labda ataumwa au atakuwa ni mfanyabiashara amechelewa, anachelewa kutoka kwenye biashara. Itakulazimu kazi nyingine umsaidie. Kuoa mke ni msaidizi, lakini mtendakazi ujue ni wewe. Mume ni kichwa cha mke. Kwa maana hiyo, kama ni kichwa, wewe ndio mwenye nyumba, mke ni msaidizi. Kwa hiyo inabidi umuonyeshe mfano. Wanafua hivi, sio kuwa hajui kufua, lakini unamsaidia, maana na yeye atakuwa amekwenda kutafuta mahitaji. Mnasaidiana katika kutunza maisha mlionayo, katika kukidhi mahitaji mlionayo. Hakuna mtu ambaye hana mahitaji. Lazima mwenzio atakapokuwa amekwenda kutafuta au kufanya shughuli yoyote ya kuingiza maslahi, inabidi na wewe kama mume mzuri kutoka kwa Mungu, kwa sehemu fulani umsaidie mkeo ili akufurahie na wewe. Lakini utakapokuwa umeona vitu havijakaa vizuri, unakaa tu umsubiri. Yamkini wewe umewahi kurudi, fanya kitu kinachompendezesha mwenzio, angalau msaidie kazi moja kuipunguza. Hata akirudi asante, aweze kusema asante mme wangu, Mungu akubariki kwa kunisaidia kitu hiki. Kwa sababu yeye ni msaidizi, yeye sio mfanyakazi. Mfanyakazi ni wewe, mtawala ni wewe, yeye ni mfanyakazi kwa sehemu fulani, maana yeye ni ubavu, sio kichwa. Inabidi mambo mengine mshirikiane kusaidiana. Utakapoosha vyombo, hutakatika mikono kusema kuwa wewe ni kichwa. Utakapokuwa umechukua nguo kufua, wala hutapungukiwa na lolote. Hapo ni kujenga upendo wa kimatendo katika kusaidiana. Vijana wengi wa kisasa wakishaoa hawataki kufua. Msaidie mwenzio, yule sio mfanyakazi. Hata mfanyakazi mausigero pia wanasaidiwa. Kwa nini wewe usimsaidie mkeo? Mungu akusaidie ili uweze kujua uthamani wako kwa mke wako, na mke wako pia ajue uthamani wako kwake. Mpende mke wako, mpende mme wako, mshirikishane katika kuomba, mshirikishane katika kazi mnazofanya, katika biashara. Kama ni biashara, ziombeeni kwa pamoja. Kama ni pesa, ziombeeni kwa pamoja. Malengo yenu muyaweke kwa pamoja, kwa ushirikiano. Sio huyu anaombea kivyake, huyu anaombea kivyake. Hata baraka zitakuja kivyake vyake, matokeo yake zitatawanyika, maana hakuna umoja. Wekeni umoja katika maisha yenu ya ndani, ili Mungu aweze kuonekana katika maisha yenu, ili Mungu aweze kuonekana katika biashara zenu au katika kazi zenu, hata pia katika uzao wenu. Mtakapoweka umoja, na watoto watafurahia wazazi wao. Utakuta wengine wanashindwa kuonyesha umoja kwa watoto. Watoto wanabaki hawaelewi. Hata baba na mama hawajui, watoto hawajui kama baba na mama huwa wanacheka, kwa sababu mkirudi hakuna umoja. Kama hakuna umoja, cheko litatoka wapi? Kwa hiyo na watoto wenu watakuwa hawana ushirikiano wa umoja, maana ni kimya kimya. Huo sio mpango wa Mungu. Jirekebishe kama umeoa, kama una tabia kama hiyo, au kama umeolewa una tabia kama hiyo, na kusihi katika jina la Yesu, acha hiyo tabia. Muombe Mungu akuwezeshe uiache. Kuwa muwazi kwa mme wako, kuwa muwazi kwa mke wako, kwa sababu ninyi mmeshakuwa mwili mmoja. Kwa akili zako, kama ulitumia akili zako, muombe Mungu azibadilishe, kwa sababu huyo ndio mwenzio, huyo ndio wa karibu yako, huyo ndio msiri wako. Wengine wanaficha siri, mambo mengine mke hayajui, mambo mengine mme hayajui. Huo sio mpango wa Mungu. Ubadilike ndugu, uache hiyo tabia, si ya watu wanaompendeza Mungu. Hiyo ni tabia ambayo haimpendezi Mungu. Wamama Wengi wana tabia ya kuficha hela kwa ajili ya kupeleka kwao. Kupeleka pesa kwenu au kupeleka zawadi kwenu sio dhambi. Weka hadharani. Kwani kule kwenu ulikuwa huna wazazi au huna ndugu, huna jamaa? Inabidi uwaambie na wao asante, uwatumie chochote. Mwambie mme wako, naomba nipeleke kiasi fulani au nipeleke kitu fulani nyumbani. Na mume pia unapotaka kupeleka, peleka ukiwa umemshirikisha mwenzio. Wengine wanapeleka ukweni pasipo mume kujua, wengine wanapeleka ukweni pasipo mke kujua. Anashtukia tu mzazi ameshukuru, jamani, asanteni kwa kunitumia mzigo fulani nimeupata. Mwenzie anashtuka, he, kumbe ulipeleka kitu. Hiyo inapendeza kwa sababu umepeleka kwa mwenzio, lakini sio unapeleka kwenu kimya kimya. Hiyo ni dhambi, kwa sababu mmechuma wote. Umoja ule uko wapi? Mungu akusaidie, akubadilishe hiyo tabia sio nzuri, kwa sababu mtakapofanya hivyo mnapanda mbegu mbaya kwa uzao wenu. Uwe na tabia na mwenendo mzuri katika biashara, uwe na tabia na mwenendo mzuri katika kuongea na majirani pia. Wengi wakiwa wameshaoana wanapendana wao na wao na kujiona mtaani hakuna mtu mwingine isipokuwa wao. Penda kwenda kwenye shughuli ambazo ni za muhimu kwa majirani. Mfano, kama kuna msiba, usiache kwenda. Umesikia kuna mgonjwa, usiache kwenda. Nenda kasalimie, utakachoweza kusaidia unaweza kusaidia. Umeshindwa, nenda kasalimie, kawajulie hali majirani. Kuokoka sio kujitenga, maana hata na wewe ulikuwa huko. Wasalimie majirani zako, hata kama hakuna tatizo. Ukipita juu juu, jamani, Mungu awabariki, mnaendeleaje? Haya, unawasalimia kwa upendo, unaonyesha upendo ambao Mungu alikukirimia. Sio kujionyesha umepata mume basi hujali majirani, umepata mke basi hao majirani wa kazi gani? Jirani ni ndugu wako wa kwanza. Unaweza ukapata tatizo mkeo hayupo, unaweza kupata tatizo mmeo hayupo, jirani ndio atakayeweza kukusaidia. Mungu wa mbinguni atusaidie tusiwatenge majirani. Majirani ndiye jirani ni ndugu wa kwanza. Unaweza kupata tatizo, jirani ndio analipeleka kwa ndugu zako au kwa mme wako. Kwa hiyo onyesha upendo sehemu zote.